Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, na leo tuna mazishi makubwa ya shekhe wetu Sheikh Muhammad Idi Muhammad, na kwa bahati nzuri tunaye mwenyekiti wa halmashauri mji wa Handeni Bwana Musa Mkombati. Mheshimiwa, katika hili una cha kuwaambia wana Handeni kwa ujumla? Karibu.
Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu tukufu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kumsindikiza shehe wetu tukiwa na afya njema. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametusaidia wanahandeni kutoa yale yote yanayohitajika kwa ajili ya kumhifadhi na kumstiri shehe wetu. Hakika tunamshukuru sana. Lakini nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa Shehe Mkuu Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi bin Hemedi Abubakari bin Zuberi kwa kuondokewa na shehe huyu mkubwa ambaye kimsingi Watanzania wote tunajua namna ambavyo ana mchango mkubwa kwenye kuelimisha, kipindi chake kile ambacho ni maarufu ambacho kimekuwa kikielimisha.
Abubakar. Naam.
Lakini kubwa zaidi, mimi binafsi namkumbuka kwenye mchango wake kwenye swala zima la utata wa kuandama kwa mwezi, wa kufungua kwa mwezi. Kwa kweli alitoa ufafanuzi ambao kila Mtanzania sasa hakuna shaka tena ya malumbano yale ambayo yalikuwa yakiendelea siku za usoni. Kwa hiyo katika mambo ambayo mimi namkumbuka ni pamoja na jambo lile kubwa ambalo limetoa utata, mwandamo wa mwezi, lini kufungua, lini kufunga. Aliweka ufafanuzi ambao kila Mtanzania, kila Muislamu alipata fursa ya kushiriki yale ambayo kimsingi ameyaelekeza. Lakini viko vipindi vingi vya kuelimisha kwa misingi ile ya dini ambavyo ameviweka kwenye televisheni. Watanzania tutaendelea kumwenzi, lakini kwa wanahandeni ni waombe kwamba tuna kazi kubwa ya kuendelea kumwombea mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki, kwa sababu ndio jambo kubwa ambalo tumebaki nalo kwake. Kama ambavyo maandiko yanasema, mtu akifa mali zake zinafunga, inabaki yale yote ambayo ikiwemo ni maombezi, watoto wema, sadakatul jaria. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mwenzetu ili Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti ambazo pengine na kwa maombi na kwa wingi huu tulivyokutana, mimi naamini mwenzetu Mungu atafanyia taafifu, atamfanyia wepesi kwenye kaburi lake. Asanteni sana. Lakini kwa wanahandeni niwaombe sana, tumepoteza mtu. Tumepoteza mtu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba watoto wanasoma, watoto wanaendelea, ili pengine wafikie hatua hii ambayo alifikia kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Asanteni sana.